Mtazamaji wa Gadi TV, natumai ujambo. Jina langu ni Michael Nanyaro. Ikiwa leo ni Julai 28 mwaka 2021, katika mwendelezo wa habari za mahakamani juu ya kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake, hii leo nitakuletea taarifa ya shahidi wa sita, ambapo shahidi huyo alianza kutoa ushahidi wake hapo jana Julai 27, 2021, tukianza na ushahidi uliotolewa hapo jana. Shahidi wa sita upande wa Jamhuri, Bakari Raibu Msangi mwenye umri wa miaka 38 ametoa ushahidi mahakamani akidai kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34, tukio la kuvamia duka la Mohamed Saad na kupora baadhi ya vitu na mali lilikuwa agizo kutoka kwa hayati Rais John Magufuli. Shahidi huyo ambaye ni diwani wa kata Sombetini jijini Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM aliyazungumza hayo mahakamani mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Adira Amoro wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Msangi alieleza mahakama hiyo kwamba alipofika katika duka la Mohamed Saad alimkuta Sabaya kwenye duka hilo na alimwambia kwa nini anakwenda kuwatetea watu ambao ni wa uhujumu uchumi na wanaohujumu mapato ya nchi. Shahidi huyo alieleza kwamba aliambiwa kwamba amekwenda kuwatetea watu ambao ni wahujumu uchumi, watakatishaji wa fedha na wafanyabiashara bila ya kutoa risiti. Vilevile shahidi huyo amedai mahakamani hapo kwamba Ole Sabaya alimweleza kuwa alikwenda dukani huko kufanya uhalifu wa kuvamia na kupora baadhi ya vitu ikiwemo fedha, simu na nyaraka kwa agizo la hayati Rais Magufuli, kwa kuwa wamiliki wa duka hilo walikuwa wanafanya biashara kinyume cha sheria. Hata hivyo, shahidi huyo alieleza mahakama namna alivyowekwa chini ya ulinzi na kupora fedha kiasi cha shilingi 390,000 na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34. Mbali na Ole Sabaya, washtakiwa wenzake ni wawili, Sylvester Nyego mwenye umri wa miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 28, ambao wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 105 yenye mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Shahidi huyo wa sita alieleza mahakamani huko kuwa ni mfanyabiashara anayefanya shughuli zake katika mtaa wa Pangani, kata ya Kati, na ni mkazi wa kata Sombetini jijini Arusha. Akihojiwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka, shahidi huyo amedai kuwa mbali na shughuli ya biashara, yeye ni mwanasiasa na ni diwani wa kata ya Sombetini. Msangi ambaye ni ndugu wa meya wa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro Jumaa Raibu alieleza mahakamani huko kwamba Februari 9 mwaka huu, akiwa katika majukumu yake ya kikazi majira saa 11:30 jioni, alipigiwa simu Ali Saadi Ajirini. Alidai kwamba aliambiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya yupo dukani kwa kaka yake Mohamed Saad na amewapiga watu waliokuwa dukani hapo. Shahidi huyo alimwambia, nitakwenda kuangalia kuna tatizo gani kwa kuwa Sabaya namfahamu. Na alipofika karibu na duka hilo niliona watu wengi wakiwa wanashangaa kinachoendelea dukani. Kulikuwa na watu wawili hapo nje wanaonifahamu. Mmoja alinitahadharisha nisiende huko kwa kuwa nitakufa, kwa kuwa Sabaya yupo huko anawapiga watu. Nilimjibu ngoja niende, wacha niue. Nilipofika karibu na hilo duka niliwakuta watu wawili wameshika bastola na wamejifunika kwa kofia kufunika sehemu za macho na uso. Niligonga mlango wa geti mara tatu kufunguliwa kwa kuwa ulikuwa umerudishiwa nusu. Niliufungua na kuingia ndani. Shahidi huyo alisema alipoingia ndani dukani, wale watu wawili waliokuwa wameshikilia bastola walifunga mlango kwa nje, na alipoingia ndani ya duka alikuta mtu mmoja amewekwa chini ya ulinzi kwa kulazwa kwenye sakafu kifudifudi. Alieleza mahakamani hapo kutoka geti la kuingilia hadi dukani ndani kuna umbali kama wa mita 6 na kuna taa kubwa ambazo zimewashwa kwa ajili ya mwanga. Niliposogea karibu na kaunta nilikuta kundi la watu wengi wamesimama, akiwemo Sabaya, msaidizi wake Sylvester Nyegu, dada mmoja mwenye lafudhi ya Kikenya alikuwa amepigishwa magoti na wengine sikuweza kuwatambua na walikuwa kama watu 10. Pia wengine niliowatambua ni Ajirini, Numan na mtu mwingine mmoja ambaye sikumtambua wamelazwa chini, na mimi nilimsogelea Sabaya, alikuwa ameshika mkanda wa kiunoni, nikamsalimia, nikamwambia Sabaya habari yako mara tatu, lakini hakuitikia. Alikuwa akijitutumua kwa kupandisha mabega juu, na mmoja wa walinzi wake waliniambia kwani sifahamu jina la mkuu. Hata hivyo, shahidi huyo aliendelea kueleza mahakama hiyo kuwa baada ya kukataliwa kwa salamu yake, Sabaya aliwaambia walinzi wake wamweleze jina lake kwamba anaitwa Jenerali Lengai Ole Sabaya. Shahidi huyo anasema nilitia agizo kwa kumuita Jenerali Lengai Ole Sabaya. Hapo aliridhika na kufurahia sana, huku akijipiga kifua akisema naam, naam, na aliitika kwa kunguruma huku akijitengenezea. Muda sio mrefu kupita aliniuliza kwamba nimefuata nini hapo dukani, huku akisema nimekwenda kuwatetea Answari wenzake, na nilimjibu kwamba nilikwenda kufahamu ndugu zake wana shida gani. Alidai baada ya hapo alimweleza Sabaya kwamba kwa nini ametoka wilaya nyingine kuja kufanya kitendo hicho Arusha, wakati kuna DC wa wilaya husika, kuna polisi, TRA na TAKUKURU. Pia alimwambia hana mamlaka katika eneo hilo bali kwenye wilaya yake ya Hai. Bakari Msangi alidai baada ya kumwambia maneno hayo Sabaya alikasirika sana, na wakati akijitengenezea aliona bastola kiunoni, na wakati huo walinzi wake walikuwa tayari wamekwisha mzunguka kila kona. Wakati Jenerali Sabaya alipokuwa amechukia, walinzi wake walinizunguka, aliwaagiza wanisachi kwa maana ya kunipekua, na baada ya hapo walinipiga kipigo kizito. Alidai baada ya kusachiwa na kupigwa walichukua fedha zake kiasi cha shilingi 390,000 pamoja na simu ya mkononi. Hata hivyo, shahidi huyo alidai wakati walinzi wakiendelea na tukio la kumpiga, Ole Sabaya alitoa silaha aina ya bastola na kumnyoshea huku akimwambia atamuua. Nilimwomba Sabaya asiniue kwa kuwa mke na watoto wangu walikuwa ni wagonjwa. Alinijibu hata kama anafahamiana na mdogo wangu Juma Raibu, kwa kuwa alisema kiherehere changu ndio kimeniponza kwa kwenda pale, na alisema ninafuatilia mambo yake. Baada ya kipigo kizito, aliagiza walinzi wake wanifunge pingu mikononi na miguuni, huku akiendelea kunipiga nikiwa nimeegemea kaunta hadi nilipoteza fahamu, na baada ya muda nilipata fahamu, na nilipoamka nilimwomba maji mmoja wa walinzi kwa kuwa nilihisi kifo, lakini Sabaya alikataa mimi kupewa maji huku akiniambia nisifuatilie mambo yake. Leo Julai 28, 2021, shahidi wa sita wa upande wa Jamhuri Bakari Raibu Msangi mwenye umri wa miaka 38 ameendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha. Shahidi wa sita upande wa Jamhuri Bakari Raibu Msangi mwenye umri wa miaka 38 ameangua kilio mahakamani wakati akiendelea kutoa ushahidi wake akidai kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 alimpiga kipigo kizito na kumshikia bastola akitishia kumuua. Shahidi huyo ambaye ni diwani wa kata Sombetini jijini Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM aliyezungumza hayo mahakamani mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Vilevile shahidi huyo alizungumza mahakamani huko namna alivyowekwa chini ya ulinzi na kuteswa, kupigwa na kupora simu na fedha kiasi cha shilingi 390,000 na Ole Sabaya akishirikiana na walinzi wake. Mbali na Ole Sabaya, washtakiwa wengine ni Sylvester Nyego mwenye umri wa miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38 ambao wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 105 yenye mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Akihojiwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka, shahidi huyo alidai kuwa baada ya kipigo kizito alitolewa dukani hapo na kupelekwa kwenye gari la Sabaya, na alipoingia ndani ya gari alifungwa pingu mikononi na miguuni. Shahidi huyo amesema aliingizwa kwenye gari la Sabaya akiwa chini ya ulinzi, akiwa amefungwa pingu, na alikuwa yeye pamoja na dereva wa gari hilo na mlinzi mmoja. Shahidi huyo amedai kwamba mmoja wa walinzi wa Sabaya alimwambia kuwa anafahamu ni kitu gani alichokosea. Shahidi huyo akasema alimwambia mnachokifanya ni kama utekaji nyara, na huyo mlinzi alimwambia kwa nini umekwenda kuingilia dili ya Jenerali Sabaya, na alisema salama yake ni hadi hapo atakapomwonesha alipomiliki wa duka Mohamed Saad. Mlinzi wa taifa aliendelea kusema kwamba hata udiwani wake utakuwa matatani, na pia alimwambia kwamba alishawahi kumweka ndani ndugu yake meya wa manispaa ya Moshi. Aidha, shahidi huyo amedai kwamba Sabaya alitoa bastola tena kumtisha kwa kuwa alisema kuwa alikuwa akifuatilia mambo yake. Kwa mujibu wa shahidi huyo, amesema alimwambia Sabaya, umeshanitesa vya kutosha na kunidhalilisha, naomba niache. Alimwambia kwa nini anafuatilia mambo yake, na alisema bila ya kuonesha alipokuwa Mohamed Saad na Ali Saad na sehemu wanapobadilishia dola hawezi kumwachia. Baada ya hapo, Sabaya alifungua sanduku dogo la kuwekea vitu kwenye gari, akamuonesha koleo, pingu na vitu vingine, akamwambia vitu hivyo vitamuishia kwenye mwili wake. Sabaya alimwambia dereva wake, mwambie huyu katika nchi mimi pekee ndio kiongozi naweza kuzungumza na hayati Rais John Magufuli, huku akijipiga kifua. Alidai baada ya hapo magari yaliondoka eneo hilo, na alimwambia kuna baadhi ya nyumba za Mohamed Saad na Ali Saad anazifahamu, hivyo zile ambazo hazifahamu akamwoneshe. Baada ya kufika kwenye duka la jirani, gari liliwasha taa wakaondoka eneo la kwa Benson, na walipofika eneo la Amana Bank akauliza, unafahamu nyumba yao inaitwa Muhajirin iliyopo karibu na stendi kuu ya mabasi ya Arusha? Akamjibu ndio. Baada ya kutoka hapo alielekea eneo la Kaloleni na alimuuliza tena, jengo la Saidi Kondo ni la kina Mohamed Saad na Ali Saad? Akamwambia hapana. Na baada ya hapo alimwambia awapeleke anapoishi Ali Saad, na walipofika walipaki gari. Bakari Msangi amedai walipofika sehemu anapoishi Ali Saad, Sabaya aliagiza walinzi wake wamfungue pingu ya miguuni na walimshusha kwenye gari wakaelekea getini kwa muhusika. Shahidi huyo aliendelea kueleza kwamba walimshusha kwenye gari Sabaya akamwambia aende kwenye geti la Ali na afanye awezavyo ili wafungue mlango, lakini aligonga sana wa kufungua, na mmoja wa walinzi walisogea karibu yake. Baada ya kuona mlango kufunguliwa, akaanza kusukuma geti hilo. Alimwambia akishindwa kuhakikisha geti linafunguliwa, bahati yake itakuwa mbaya kwa kuwa watamfanya kitu kibaya. Na wakati tukio hilo likiendelea, ilikuwa majira ya saa 4 usiku. Bakari Msangi alidai baada ya mizunguko ya kutafuta nyumba za watu wao kukamilika, Sabaya aliagiza gari kuwashwa, na walipofika eneo la Kaloleni, Sabaya aliangalia simu yake na kuanza kufurahia. Alianza kushangilia kwa kusema, safi sana, huyu Salum Hamduni RPC wa Arusha sasa amehamishwa, aende makao makuu akapumzike pamoja na askari polisi wengine aliohamishwa nao akiwemo Wambura. Sabaya pale ndani ya gari alisema kwamba yeye ndio alitoa maelekezo hayo kwa Rais Magufuli watu wao wahamishwe. Shahidi huyo alidai baada ya kutoka eneo la Kaloleni walielekea pembeni ya geti la kuingilia hospitali ya Mount Meru, na Sabaya na mlinzi wake mmoja walishuka kwenda kuonana na mtu mmoja waliokuwa wakimsubiri. Walipoondoka Sabaya na baadhi ya walinzi kwenye gari, alibaki shahidi na dereva na mlinzi wake mmoja Sylvester. Akaanza kusema, huyu mkuu wa wilaya ya Arusha Kenani Kihongosi ni nyoka kwa jenerali, si unaona amemtii, amekuja haraka. Na baada ya muda Sabaya alirejea kwenye gari huku akisema, huyu DC wa Arusha ni maskini sana, angalia gari analotembelea, sijui mzee amemtoa wapi, akimaanisha Rais Magufuli. Shahidi huyo alisema kwamba baada ya wao kufika polisi, aliona gari lingine likiingia hapo, walishushwa watu wawili, Ajirini na Numan, na yeye akiwa kwenye gari la Sabaya alimwambia hawawezi kumshusha kituoni, watacheza na yeye hadi hapo atakapoonesha watu wanaowahitaji. Baada ya kutoka kituoni hapo, alimwambia awapeleke hadi nyumbani kwa Mohamed Saad Ajirini, na walipofika eneo hilo waliokuta walinzi wawili, na akamwita mmoja akajitambulisha kuwa ni DC wa Hai, na alimweleza kwamba alikwenda hapo kwa kazi maalum aliyotumwa na Rais John Magufuli. Hivyo aliwaomba kumpa ushirikiano kwa kuwa anataka kumwona Mohamed Saad Ajirini. Walinzi waliwapeleka hadi nyumbani kwa muhusika. Walipofika huko walisikia kama mlango ukivunjwa, na wanawake waliokuwa wanaishi eneo hilo walianza kupiga ukunga, na baada ya muda Sabaya na walinzi wake walishuka ngazi za ghorofa kuondoka eneo hilo. Walipotoka hapo walielekea eneo la Sakina Tulia Lodge, kwa kuwa kuna Sabaya alikuwa anakwenda kuwaona jenerali. Alipokuwa anazungumza na watu hao, mkuu huyo wa kituo cha polisi wilaya Hai Pia akiwa ndani ya gari alimwona yule dada aliyekwenda dukani kununua bidhaa alizotaka kulipia kwa dola akienda kuonana na Sabaya. Mmoja wa walinzi ambaye amefahamika kwa jina la Andrew na dereva walimpa simu yake, wakampigia simu mke wake kumweleza juu ya tukio hilo. Baada ya muda wa dakika 30, mke wa shahidi huyo alifika kwenye eneo hilo akiwa na mtu aliyekuja naye na walianza kuondoka. Walipomkosa Andrew, akaja kwenye gari akamwambia, mbona mke wako anataka kuondoka? Aliwasha simu na kumpigia akamwambia wasiondoke kwa kuwa yupo kwenye gari la Sabaya. Na Sabaya alipotaka kuondoka kwenye eneo hilo, mke wake alisimama mbele ya gari lake akawa amepiga magoti huku akiwa amenyanyua mikono juu, analia na kupiga ukunga akimwomba Sabaya kumwachia. Na alishuka kwenye gari akamwambia, wewe malaya, umetoka wapi na umefuata nini hapa? Nitakuua. Shahidi alimwambia, huyu sio malaya, ni mke wangu, amekuja kunitafuta mimi. Baada ya Sabaya kuzungumza hayo, aliagiza walinzi wamwondoe na alirudi tena kwenye gari, na alipotaka kuondoka mke wake kwa mara nyingine alipiga sana ukunga, hivyo Sabaya aliteremka kwenye gari na kumwekea mke wake bastola mdomoni pamoja na kichwani. Baada ya hapo, Sabaya aliagiza kushushwa kwenye gari na kumfungua pingu yeye shahidi huyo pamoja na mke wake, na wakasindikizwa na walinzi wakiwa chini ya ulinzi hadi kwenye gari la mke wake. Alipozungumza naye kumweleza sababu ya kutekwa nyara ni kuwasaidia Waarabu. Hata hivyo, shahidi huyo alidai baada ya purukushani zote gari liliondoka hadi eneo la Ngarenaro na walimwachia kuwa huru na walimshusha na kuingia kwenye gari la mke wake. Kabla ya kushuka kwenye gari lake alimpa masharti matatu. Sharti la kwanza alimwambia anawahitaji Waarabu wawili, Mohamed Hajirini na Ali Saadi Hajirini. Sharti la pili lilikuwa asiripoti kitu chochote kwa mtu yoyote, bali afuate maelekezo yake, na sharti la tatu lilikuwa hakuna kwenda polisi wala hospitali. Ilikuwa ni agizo la Lengai Ole Sabaya kwa shahidi huyo. Mtazamaji wa Gadi TV, hizi ni habari za mahakamani kuhusiana na kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, ambayo inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Mimi ni Michael Nanyaro.